Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Vipindi hivi vimekuwa vikiandaliwa na kuletwa kwenu na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, na vitakuwa vikirushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lengo la vipindi hivi ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kukuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha ya kila siku. Katika vipindi hivi vile vile tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini.
Katika kipindi cha leo tutakufahamisha juu ya mafunzo ya ujenzi na ukarabati wa barabara yanayotolewa katika chuo cha VETA Dodoma. Utakuwa nami msimulizi wako Baraka Mwampamba. Karibu tuwe pamoja. Sote tunatambua umuhimu wa miundombinu ya barabara katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Tunahitaji miundombinu bora ya barabara kwa ajili ya kurahisisha usafirishaji na mawasiliano, kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na huduma za kijamii. Ndio maana serikali inaendelea kuweka juhudi katika ujenzi na uboreshaji wa barabara katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa muktadha huo, ujenzi wa barabara ni miongoni mwa maeneo yenye uhitaji mkubwa wa nguvu kazi hapa nchini, na ndiyo maana VETA iliamua kuanzisha kozi maalum ya ujenzi na ukarabati wa barabara katika chuo chake cha Dodoma, kama anavyofafanua Ramadhani Mataka, mkuu wa chuo hicho.
Sisi tunayo kozi ya kila mwaka tunatoa vijana zaidi ya 40 pale kwenye kozi ya barabara. Na lengo kubwa kuleta kozi ni kwanza ni kozi ambayo kwa VETA Tanzania iko hapa Dodoma tu. Lakini lengo kubwa ya kozi kuletwa hii ni kupata watu ambao wataenda kusaidia hizi barabara zote za halmashauri hizi. Zote za halmashauri. Na ndio maana ukiona kozi hii ya kwetu tuko sambamba na TANROADS mkoa. Ndio tuna mashirikiano nao. Vijana wetu karibu wanaenda kufanya field pale. Sasa hivi Tanzania imefungua kila mahali kunataka kupitike ili kuweza kuwarahisishia wananchi kupitisha mazao yao. Sasa sisi kama VETA Dodoma tunahakikisha kuwatoa vijana walioiva kushirikiana na TANROADS kuhakikisha vijana hao wanapotoka sasa wanaenda kujikita kwenye hizo barabara ambazo ziko halmashauri. Kwa sababu ziko chini ya TARURA. Unaona TARURA na sisi tunashirikiana ambazo ziko TARURA sasa. Tuwapeleke vijana TARURA ambao TARURA anatakiwa sasa tunawaomba kuwachukua vijana kutoka VETA Dodoma kwa sababu kozi hii wanaiva, kwa sababu tunawafundisha kwa undani zaidi. Kwanza ukizingatia kama nilivyosema ni kozi pekee ambaye ni vijana ambao wanaenda kwenye hands on, vijana wakati wafanyakazi wakati hao wadogo hao ambao wanaenda kusaidia barabara za vijijini. Sasa kuhusiana na swala zima la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba njia zote zinapitika, ndio maana serikali ilisema VETA Dodoma anzisheni kozi ya road, ya barabara. Na ndio maana vijana wote wanaotoka utakuta wako TANROADS, wako halmashauri, wako TARURA, kila mahali wapo. Ni kwa sababu wametoka pa kwetu. Lakini hivyo hivyo kama nilivyosema short courses sasa hivi tunajikita sasa, tunaongea sasa na watu wa halmashauri kuhakikisha hata wale wanaofanya kazi kule za idara ya ujenzi kuja kusoma short courses huku kwetu. Ndio tumejipanga sasa hivi. Wanakuja kusoma hapa short courses za barabara ili kuweza kusaidiana kwa sababu hawatoshi. Halmashauri kama unaona, halmashauri ukienda halmashauri moja ina barabara inaweza ikawa na barabara zaidi ya 300 barabara. Sasa lazima hata kule halmashauri ile idara ya ujenzi ile wale wa idara ya ujenzi tuwafundishe short courses namna ya kumaintain hizi barabara, kuzitengeneza na kuzimaintain barabara. Sasa sisi tumetekeleza agizo la kuwa na kozi hiyo, lakini na vijana wetu hao tunahakikisha wameiva, kwa sababu kwanza tunashirikiana na taasisi ambayo ni imebobea katika swala la barabara ambayo ni TANROADS, na nitumie nafasi kumshukuru sana manager TANROADS mkoa. Kwa kweli kazi anaifanyia VETA Dodoma hasa kwa vijana wetu kuwapa mazoezi ya kila aina, vifaa vyote viko pale, tunapata vifaa na kuhakikisha kijana akitoka pale basi yuko vizuri sana, na wakandarasi wanaochukua mabarabara hayo. Ukiona kila barabara ukienda lazima utakuta mtoto wa VETA Dodoma yuko pale wanaochukua.
Mafunzo ya ujenzi na ukarabati wa barabara hupitia katika hatua nyingi Na kumwezesha mwanafunzi kupata stadi zinazohitajika katika nyanja mbalimbali za ujenzi na ukarabati wa barabara.
Vijana wetu wanaajiriwa katika kada tofauti tofauti. Kuna wengine wakaa kwenye upande wa survey, wengine maabara, wengine kwenye structure. Maabara, kila kampuni binafsi kuna maabara zao kujaribu udongo na tabia zake na kama una sifa ya kujengea barabara. Upande wa survey vile vile wanasaidia makandarasi kwa upande wa survey vipimo vya barabara kujua kwamba urefu wa barabara, upana, lakini na ule mwanguko wa barabara ukoje. Kwa hiyo wanasaidia sana upande huo. Na upande wa structure wanasaidia sana, kwa mfano vijana wetu wanasoma mambo ya steel fixing. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi kuna hizi barabara za flyover za juu hizi. Sehemu kwa hizo barabara zinatumika nondo na zege. Kwa hiyo vijana wetu wanapokwenda kule, kama washasoma steel fixing wakiwa mwaka wa tatu, wanajua kujifunza kusuka chuma. Kwa hiyo wanasaidia wema zile kampuni kufanya kazi za usukaji wa chuma. Lakini upande wa zege vile vile wanafanya kuchanganya uwiano wa mchanga, simenti na kokoto, lakini na vipimo. Ni wazuri sana kwenye kukadiria. Kwa hiyo maengineer wakiwa na vijana wetu waliomaliza hapa wapate shida kwenda kwenye site kupima mara kwa mara. Akishakuwa na ile site inspection form, ile fomu ya ukaguzi, anaweza kumtoa kijana akaenda kule site akapima na akaenda vipimo vyote kama inavyotakiwa, kwa sababu kwenye kupima wanapima vizuri sana, kukadiria, maelezo, usimamizi. Kwa hiyo ni wazuri katika upande huo. Kwa sasa hivi kwa mtazamo wa serikali ambao tunasema sasa serikali ya viwanda, utakuta miundombinu ni kitu cha muhimu sana. Kila mradi unaojengwa, iwe ni uwanja wa ndege, iwe ni wanapojenga kule mifumo ya umeme kule Stinga Gorge kule, lazima cha kwanza kabisa lazima tuwe na miundombinu ya barabara iweze kufikika. Kwa hiyo hitaji la vijana waliosoma barabara ni kubwa sana, kwa sababu ndio watasaidia katika kuhakikisha kwamba kila eneo linafikika nchi nzima. Vijana wao watakuta kampuni zote za taasisi za serikali, TARURA, TANROADS, halmashauri, wote wanahitaji vijana waliosoma barabara ili kuweza kuhakikisha kwamba hata kama wanapima viwanja kule, baada ya kujenga viwanja, baada ya kupima viwanja, hatua ya pili ni kuweka miundombinu. Moja wapo ni barabara. Kwa lazima vijana wa barabara wawepo pale kusaidia wahandisi wa serikali katika kufanikisha lengo la kuweka miundombinu ya barabara ili viwanja viweze kufikika vizuri.
Hebu tusikie pia kutoka kwa wanafunzi wenyewe juu ya mambo wanayojifunza na namna wanavyoandaliwa kwenda kufanya shughuli mbalimbali za ujenzi na ukarabati wa barabara.
Kwa majina naitwa Florence Zephyrin, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Dodoma ambaye anasomea kozi ya ujenzi na ukarabati wa barabara mwaka wa tatu, yani level 3. Katika kozi ya ujenzi na ukarabati wa barabara tunajifunza vitu mbalimbali. Kitu cha kwanza tunaangalia ni udongo gani ambao utatumika katika ujenzi wa barabara. Katika ili tuweze kupata udongo aina gani unafaa, cha kwanza tunaangalia eneo, yani borrow pit. Tunaenda kule sehemu mbalimbali, tunachukua udongo sample. Tukichukua hiyo sample tunakuja nayo tunaipeleka maabara. Kwanza tunaipima, tunaangalia mfano, tunachukua sample kidogo tu ya udongo, tunachota sehemu mbalimbali katika hilo eneo ambalo tunaona kwamba tunaweza tukapata udongo wa kufaa katika ujenzi wa barabara. Tunafungua hizo tray zetu, angalia sieve iliyokuwa juu, tukiwa na maana kwamba kokoto kwa vyote vile lazima itakuwa kubwa. Toa, tunaweka sehemu tray, alafu tunapima. Mwanzo tulikuwa tumeweka kilo 2. Kwenye hizo kilo 2 inabidi tupate mchanga, inabidi tupate kokoto, inabidi tupate vumbi na finyanzi. Kwa hiyo tukipima, kila sehemu tunavyopima, tukipima mfano hii ni changarawe, tulikuwa tumeweka kilo 2, lakini ukipima utaona imekuja labda kilo 1, let's say. Tunakuja mchanga.
Mchanga tunapima, ukiangalia mchanga hujafika kilo 1, hapo ipo gramu 760. Nakuja udongo wa mfinyanzi yeye tunapima, kima inakuja gramu 50. Mwisho kabisa kuna ile vumbi ambalo linabaki hapa, tunaona imekuja gramu 48. Kwa hiyo kwa kuzianalyze tumeona kwamba kumbe katika hii sample tuliochukua tumeassume kwamba ni kilo 2. Kilo 2 tumechukua eneo zima la sehemu ambapo tumechukua kifusi. Tumepima tumeona kwamba hiyo eneo ina changarawe nyingi, lakini kuna mchanga, kuna mfinyanzi, lakini kuna mvumbi. Lengo ni nini? Ili tuweze kuangalia huo udongo, je, unafaa katika ujenzi wa barabara? Na tukishajua kwamba ili udongo uweze kufaa lazima uwe kokoto, maana ya gravel iwe kubwa, ndio ibebe kitu kizima au ibebe asilimia kubwa ya material. Kwa hiyo kwa hii sample tuliochukua tumeona kwamba kumbe udongo kule ile ball pit inafaa. Maana ball pit ikiwa na maana ya sehemu tunapochimba kifusi linafaa katika kuchukua kifusi cha kuweka katika matumizi yetu ya barabara.
Kwa majina naitwa Asubuhi Muko, nasoma mwaka wa tatu katika fani ya ujenzi na ukarabati wa barabara katika chuo cha VETA. Katika chuo cha VETA au katika ujenzi na ukarabati wa barabara tunajifunza vitu vingi tunapokuwa chuoni. Kwa mfano, tunajifunza masuala ya kutesti udongo maabara, tunajifunza miundombinu ya barabara, pia tunajifunza na usimamizi wa barabara. Katika kazi hizo zote ambao katika mafunzo hayo yote, kila sehemu ya kwanza inategemeana na sehemu ya pili. Kwa mfano, huwezi ukajenga barabara bila kutesti udongo. Pia huwezi kujenga miundombinu bila kujua ni miundombinu aina gani ambayo unaenda kutengeneza. Pia huwezi ukafanya hivyo vitu vyote kama huna usimamizi katika ile kazi ambayo unaisimamia. Kwa hiyo katika chuo chetu tunavyo vitu vingi ambavyo tunavifanya. Kwa mfano, tukianzia na kutesti material kwenye maabara, tunatumia vitu vingi, tuna testi za aina nyingi. Tuna testi za udongo ambazo kwa mfano na testi particle distribution ya udongo, ina maana uwiano kati ya ule udongo. Pia unaweza ukatesti kiasi cha maji ambacho kipo kwenye ule udongo. Pia unaweza ukatesti ushindiliaji, je, ule udongo umeshindiliwa kwa kiasi gani inapowekwa barabarani. Hivyo vitu vyote hatuwezi tukavifanya pasipokuwa na kitu au pasipokuwa na joto ambayo itatudetermine kwamba hiki huu udongo una maji kiasi gani, pia huu udongo umecontain kiasi gani, aina gani za udongo. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuanza na sivi kazi ya kwanza ambayo kwa mfano kuchekesha udongo. Kabla ya kuchekesha huu udongo, lazima uende sehemu mahali kwa ajili ya kuchukua ule udongo. Kwa mfano, ile sehemu tunayochukulia udongo lazima tuchukue sehemu kubwa, kwa sababu udongo tunaamini kwamba kila sehemu ya udongo baada ya mita 100 kuna tofauti wa aina ya udongo ulioko pale. Kwa hiyo tukifanya vile tunakuja kupata aina moja ya udongo, tunazichanganya kwa pamoja, ndio tunazifanyia test. Lakini ule udongo baada ya kutoa kule site, huwezi ukaifanyia test bila kujua ni kiasi gani cha maji kilichopo kwenye ule udongo kabla hujaongeza maji maabara. Kwa mfano, ili kujua hivyo lazima tutumie oven ambayo inatusaidia kukausha ule udongo kwanza kabla ya kufanyia test ya aina yoyote. Hii oven inatusaidiaje? Tunapokuwa na oven yetu kama hii, lazima tuiwashe. Tukishaiwasha lazima tu set temperature au kiasi cha joto. Kwa mfano, unapotaka kukausha udongo ni lazima uwashe oven yako iwe na centigrade 130 mpaka 150. Hiyo ukishaweka hapo, una uwezo wa kuacha oven yako au ule udongo wako kae ndani ya oven ndani ya masaa 24. Kwa nini tunaweka masaa 24? Tunaweka masaa 24 kwa sababu tutakuwa tunajua kabisa huo udongo utakuwa umekauka kiasi cha mwisho, hakutakuwa tena na kiasi chochote kile cha maji.
Baada ya kuweka udongo wetu kwenye oven, lazima tupime kabla ya kuweka udongo wetu kwenye oven ulikuwa na uzito gani, na baada ya ule udongo kukaushwa ulikuwa na uzito gani. Tutapataje kiasi cha maji kilichopo? Lazima tuchukue kile kiasi cha udongo kabla ya kukaushwa, tutatoa na uzito wa udongo baada ya kukaushwa. Kitakachopatikana ndio tutajua kwamba kule udongo wetu una kiasi fulani cha maji. Kwa mfano, hizi testi zote tunazifanya ili ku maintain stability ya udongo au stability ya barabara au imara barabara. Kwa mfano, unaweza ukachukua kwamba labda ulipochukua ule udongo wako, ulipouleta kwenye oven akakwambia kwamba kiasi cha maji ni 2%. Sawa. Je, unaanza kuianisha kwamba kiasi cha maji ni 2%. Je, maji yakizidi ikiwa 5% kwenda juu ina madhara gani kwenye barabara? Kwa hiyo hata wakati tunaposambaza vifusi vyetu lazima tuzingatie kiasi cha maji, natural soil moisture content and additional moisture content to the soil, ambayo ina uwiano ni vipi? Kwamba ukichukua ule kile kiasi, kwamba ukizidisha kule maji, ina maana udongo utakapofanya ushindiliaji hautapata uimara ushindiliaji wa barabara. Kwa hiyo lazima baada ya magari kupita kwa muda mfupi unashangaa barabara imeenda chini. Kwa sababu gani? Haukuzingatia kiasi cha maji wakati kabla kiasi cha maji cha nature ambayo ni maji asili ya udongo na kiasi cha maji ulichoongeza. Kwa hiyo katika chuo chetu cha VETA tunajifunza vitu vingi. Kwa mfano, hiyo VETA pia inatuwezesha kutambua kiasi chochote cha maji. Kwa mfano, kuna testi ambayo tunaita ni PI, ambayo ni plasticity index, inatuwezesha kujua kwamba je, huu udongo ukikauka sana unaleta madhara gani kwenye barabara, na huu udongo una kiasi gani cha maji. Kwa mfano, tunazo hizi mudi ambazo hii mudi kazi yake ni kupima plasticity index, kiasi cha ukausho wa udongo. Kwa mfano, unaweza ukachukua hii mudi ukajaza udongo wako hapa. Huu udongo unapojaza hapo unakuwa umechanganya na maji. Ukishaweka hapa juu, kufika kesho yake lazima kama udongo ni mzuri utakuta kuna michirizi imekata. Kwa hiyo utaanza kupima kwanza kutoka kwenye mchirizi wa kwanza mpaka wa pili kuna umbali gani, ambayo itatuwezesha kujua kwamba huu udongo tukiweka barabarani, aidha wakati wa jua utachanika kiasi gani, kwa ajili ya kuepuka yale madhara ambayo yanatokea kwenye barabara zetu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo tunavyojifunza katika chuo cha VETA Dodoma.
Mpenzi mtazamaji, wacha sasa tukajionee zaidi kazi za vitendo zenye kuakisi uhalisia wa kazi ya ujenzi na ukarabati wa barabara inavyofanyika kwenye mazingira halisi.
Barabara kama hii inatumia material ambayo yanapatikana hapo hapo site, ambapo hapo unavyoona tulikuja mara ya kwanza kabla haijatengenezwa barabara tukafanya site reconnaissance, ambayo tunatembelea site, tunakuja kuangalia vikwazo gani ambavyo tunakutana navyo kabla tujaanza kutengeneza barabara. Tumeona hapa hamna kikwazo chochote, udongo wake huu tunaweza kutumia hapo hapo kutengenezea barabara. Tunafanya site clearance kwa ajili ya kutoa material ambayo hayahusiki wakati wa kujenga barabara kama mawe, miti pamoja na nyasi. Pia tunakuja kufanya setting out, tunatafuta vipimo ambavyo tunaviweka ukubwa wa barabara na jinsi ya kutengeneza center ya barabara, katikati ya barabara, ambapo kama hapo hivyo unavyoona bending pole ile pale, ile pale na ile pale. Hapa ni mwisho, pale katikati na kule ni mwisho wa barabara yetu.
Tusikilize pia ushuhuda na ushauri kutoka kwa wanafunzi wa fani hii.
Kwa jina naitwa Sekela Zakaria Mwakanema, ni mwanafunzi wa Road Construction VETA Level 1 Dodoma. Tuliopo mbele yetu hapa, kama nyuma unavyoangalia, nilivyosema, ni tunahusika na mambo ya ukarabati wa barabara na utengenezaji wa barabara aina zote. Kwa fani ya road construction tunasoma aina za barabara nne, ambazo tuna earth road, yani barabara za vumbi, tuna gravel road ambazo ni barabara za changarawe, tuna macadam ambazo ni barabara za zege pamoja na mawe, na tuna barabara za bituminous road ambazo ni barabara za lami. Kwa mimi hapa ninaipenda hii fani, niko interested nayo toka zamani sana, naipenda kuwa mkandarasi na malengo yangu nije kuajiriwa na vile vile kujiajiri mwenyewe kwa kufungua kampuni yangu binafsi ya ujenzi ambayo itahusika na utengenezaji wa barabara hizo hapo nilizozitaja.
Mbali na hivyo, inaweza ikawa ni kampuni ambayo itajihusisha na utengenezaji au kuzalisha vitu vinavyohusika na ujenzi wa barabara, mfano makaravati kwa ajili ya kupitisha maji, mifumo yote ya maji, vile vile na kutengeneza hizi tunaita capstone kwa ajili ya kutengeneza barabara za gravel road.
Na sasa, nini ushauri na wito kutoka kwa ndugu Ramadhani Mataka?
Na tutaendelea kuhamasisha halmashauri kuleta watu wafanyakazi wao kuja kujifunza, lakini sio wafanyakazi wao, hata vijana, kwa sababu barabara mfano inajengwa za Mpwapwa pale, ni jukumu la halmashauri kukusanya vijana. Jamani, kuna barabara tunajenga hizi, TARURA wanajenga, kazi ya TARURA. Sasa natoa wito kwa TARURA kwamba kuhakikisha wale mji wa Mpwapwa, mfano Mpwapwa, kuleta baadhi ya vijana wao, au sisi kutuambia tuende tukawafundishe short courses hata ya mwezi mmoja, ili waweze kuitumikia zile barabara zao na kuzimaintain wao wenyewe. Nadhani jambo la msingi sana, kwa sababu watu wanasema mtu akiwa na kitu cha kwake mwenyewe atakiona vizuri zaidi. Sasa wale ambao tengeneza hizi barabara TARURA, kila TARURA ingeomba kwa kila mkoa, kila TARURA ambayo iko wilayani kuhakikisha anashirikiana na VETA Dodoma, hata wale waliozunguka, ili tuwape short courses namna ya kumaintain barabara. Sasa unakuta ni barabara iko pale mjini, majani yameota mpaka nini, maji yanapita. Kumbe vijana wakiwa trendi pale wakaunda kikundi chao, halmashauri ikawapa tenda, kila mwaka unafanya service zile barabara, itakuwa ni jambo la msingi sana pale. Mimi nadhani natoa wito kwa TARURA hata kwa TANROADS kwamba wanapoanza kutengeneza barabara maeneo husika yale, ameenda Kondoa, unatengeneza barabara TARURA, barabara za Kondoa zile, kusanya vijana, tuite ndio sisi VETA, sisi tuna hiyo fanya barabara, sisi tuwapige, tuhakikishe tunawafundisha vijana wa mazingira yale kwa wiki 3, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, zile basic za kuhakikisha zinatunza barabara, maji yasibomoe barabara, tutawapa zile skills ambazo sasa zitasaidia barabara zote kuishi kwa muda mrefu, sio kila mwaka. Ukiangalia bajeti za kila mwaka wanatengeneza barabara hiyo hiyo moja kila mwaka kila mwaka. Kwa nini hiyo bajeti usiwekee vijana walioko pale pale watunze barabara yao? Ndio maana tunasema saa nyingine sisi watumishi tujiongeze, mimi nataka nijiongeze, wewe ujiongeze, kuhakikisha hivi. Kwa nini tusitrain vijana wetu hapa Dodoma mjini? Hawa ndio watakuwa wanafanya service ya barabara hii zote. Ukiona barabara imepata korongo, lazima unauliza kikundi fulani, mnafanya kazi gani? Mbona barabara fulani imebomoka pale? Sasa sisi kazi kwetu ni kupeleka mafunzo, na wale mafunzo tukishawafundisha, kazi ya halmashauri wanaungisha vikundi vile vile vikundi vinafanya ile kazi ku maintain zile barabara. At the end of the day uchumi unajengwa kwa njia ile, na barabara zitapitika msimu wote, kwa sababu zinakuwa maintain na wenyewe walioko pale pale.
Mpenzi mtazamaji, VETA ni familia ya wabunifu, na kama ilivyo ada, kipindi hiki hukupa fursa kujionea ubunifu mbalimbali unaofanywa na walimu na vijana wa VETA. Sasa tuingie katika karakana ya mbunifu, na mbunifu wetu wa leo ni ndugu Fredrick Uliki, mwalimu wa fani ya ufundi mitambo Fita Mechanics, chuo cha VETA Kihonda. Karibu tujionee.
Ninaitwa Mwalimu Fredrick Uliki, ni mwalimu ninafundisha fani ya ufundi mitambo katika chuo cha ufundi Kihonda. Hapa niko naonyesha baadhi ya mambo niliyojaribu kuyabuni ili kutatua tatizo fulani katika jamii yetu. Mashine nilionayo hapa sasa hivi ni mashine ya kufyatua tofali. Mashine hii nimeibuni baada ya kujaribu kuangalia mashine ambazo zinatumika sasa hivi zilizoko sokoni ni kubwa sana, halafu pia zinatoa uzalishaji mdogo. Kwa hiyo nimeibuni ni mashine ndogo, lakini inaweza kufatua tofali mbili kulinganisha na mashine zingine. Mashine hii pia inatumia umeme mdogo kwa maana ya single phase, tofauti na zile mashine zingine ambazo lazima uwe na umeme mkubwa wa three phase. Kwa hiyo hata mtu ambaye ni mjasiriamali mdogo anayeanza anaweza akatumia mashine kwa sababu hatapata changamoto kubwa sana ya umeme. Mashine hii ni rahisi sana kutumia sababu inatumia nguvu ya umeme. Unawasha umeme, unatenganisha mchanga ambao utakuwa umeweka eneo hili hapa, kwa utakuwa umejishindilia.
Kwa ushajishindilia, baada ya hapo kutakuwa na lever za kunyanyua, kwa hiyo mashine inatoka. Kwa hiyo baada ya mashine kushindilia mchanga sasa kuna lever ambazo tunaendelea kuziweka ambazo sasa zitatumika kuweza kunyanyua mashine juu ili iweze kuacha tofali kwenye sakafu au kwenye kibao kama wanavyotumia watu wengine. Kwa hiyo tuna option hizo mbili.
Kabla ya kuhitimisha kipindi chetu, tungependa kutumia fursa kidogo kujibu hoja zinazojitokeza mara kwa mara kutoka kwa watazamaji wetu kuhusu utaratibu wa kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi kwa kozi za muda mrefu katika vyuo vya VETA. Anayehitaji kujiunga na mafunzo hupaswa kujaza fomu maalum na kuchagua kozi anazozipenda. Fomu huanza kutolewa tarehe 1 Agosti na mwisho wa kuchukua fomu huwa ni tarehe 30 Septemba. Mchakato mwingine wa kuchambua na kufanya mchujo wa waombaji hufanyika, kisha wanaochaguliwa huanza masomo Januari ya mwaka unaofuata. Kozi za muda mfupi hutolewa kila mara na mtu anaweza kujaza na kuanza masomo katika nyakati mbalimbali ndani ya mwaka. Wapi unapata fomu? Fomu hupatikana katika vyuo vyote vya VETA ambavyo viko katika mikoa na wilaya mbalimbali nchini. Katika kipindi cha maombi ya kozi ya muda mrefu, fomu pia husambazwa katika halmashauri mbalimbali nchini. Kuhusu ada, ada za kozi za muda mrefu kwa vyuo vinavyomilikiwa na VETA ni shilingi 120,000 kwa mwanafunzi wa bweni na shilingi 60,000 kwa mwanafunzi wa kutwa kwa mwaka mmoja wa masomo. Ada za kozi za muda mfupi hutofautiana kutegemeana na chuo, aina na muda wa kozi. Kiwango cha elimu. VETA hupokea wanafunzi kuanzia darasa la 7, ingawa kozi nyingi za muda mrefu huhitaji mtu mwenye elimu walau ya kidato cha 4. Kozi zitolewazo. Kozi zitolewazo katika vyuo vya ufundi stadi ni zaidi ya 50 na zinagusa mahitaji ya ujuzi katika sekta na maeneo mbalimbali. Tunawaomba wananchi kutembelea tovuti yetu www.veta.go.tz na kwenye vyuo vyetu kupata taarifa mbalimbali kuhusu mafunzo yetu.
Tanzania inahitaji nguvu kazi yenye ujuzi.
Mpenzi mtazamaji, sasa tunafikia tamati ya kipindi cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni na ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0736505027. Barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255 22 28 63 409.